Baada ya majaji kupinga BBI siku ya jana, tutaweza kupata maoni ya Wakenya kuhusiana na mjadala huo.
Mimi nilifurahia sana. For one, ile katiba ingine tulisoma na tukasomeshwa na tukafanywa kila kitu, lakini hii hakuna kitu tumefanyiwa, hakuna, tuko kwa giza, hatujui.
Ah, mi naona tu alifanya fiti juu wenyewe hata hiyo BBI tungerudi kwa votes tuichague mazee, ingekuwa noma juu bado inakula ganji, alafu naona bado next year tuko na election, so mazee hiyo ganji ingerudi pande yetu, hawa sasa wangetupandishia vitu, alafu tena ikuwe ni sisi tunalipisha hiyo ganji. So mi hata venye walicancel hivyo nilifeel fiti kabisa mazee, wa majaji mazee, shukran mazee, si ati nini.
Na support BBI haina faida kwetu. Tunahangaishwa kwa sababu ya BBI, hakuna chenye inatusaidia nazo. Hakuna. Kama sisi vijana sahii makazi hatuna, tunaambiwa tutapewa kazi. After all unaenda pale, mtu mwenye anatoka kwa ofisi mwenye anapewa kazi ni maybe kazini yake ama baba yake ndiye alikuwa kiongozi hapo, ndio upate kazi. Ama utoe pesa. Mimi specifically nimeenda hapo nitoe pesa almost 100,000 ndio nipate kazi mahali pengine.
Do you support BBI ama unaipinga na kwa nini?
Mimi I will not support this BBI in capitals.
Why?
Yeah. For one, BBI ni sahani, ni yani imewekwa hapo kutengeneza sahani kubwa ya watu wako juu. Sisi haitujali. Hao watu wako majuu wanajijali wao wenyewe. For one, BB kitu inafanya BBI tusisupport. Hawakutupea hizo vitabu tukasoma tukajua nini iko hapo nzuri na ni nini haiko, ni nini iko hapo mbaya. Hatukupewa tu tukague, tujue nini inafaa kuwa hapo na nini haifai kuwa hapo. So BBI iko hapo kujali hao watu wakubwa waendelee kukaa kwa kiti. Yeah. Juu kuangalia hii BBI imeongeza vitu zingine, sijui kwa ngapi, sijui president, two deputy president, prime minister, two deputy prime ministers. Hao watu hawatusaidii, so inamaanisha kuna pesa zitaongezeka kutumika sana. Ni kama kwako uko na watoto wawili, alafu ongezeka kwa kuwa watano, sitabidi utaongeza pesa.
Naipinga for one thing. Singewahi kusoma hiyo kitu. Secondly, hiyo kitu haigeandikwa kama mtu akiuliza mtu ni kabila gani afungwe miezi 6. Na kama mtu ameiba pesa ya serikali, ama hata kama ni president, ama hata kama ni minister, ama kama ni mtu mkubwa namna gani, afungwe miaka 7, na akiwa jela vitu zake ziuzwe na zirudishiwe government.
Na baada ya kupata maoni kutoka kwa Wakenya, asilimia kubwa inapinga BBI kusema kuwa haileti manufaa ama faida yoyote kwao. Kutoka Uzalendo, jina langu ni Caleb Mwicha.